Utajuaje ya kwamba umebeba roho wa utajiri ama nyota ya utajiri? Kuna mambo ambayo uta experience katika maisha yako. Number 1, utapata ya kwamba unaota ukipewa pesa ama ukiokota pesa, noti, ama upate ya kwamba uko kwa room unapanga pesa mingi ukiweka mahali, ama pesa mingi ziko na mabaga unaweka mahali. Inakwambia katika ulimwengu wa roho already wewe ni tajiri. Ni muda unangojewa ama ufanye kazi kwa bidii na hiyo neema iachiliwe kwako kwa jina la Yesu. Number 2, utapata ya kwamba unakula meza moja na watu wakubwa, watu ambao wanajulikana. Utapata maybe uko pale unaota na watu wakubwa, mnakula meza moja na wachungaji wakubwa wale ambao wanajulikana. Number 2, utakuta ya kwamba unaota na rais na deputy ama governor, watu wakubwa wale ambao wanajulikana. Inakwambia ya kwamba wewe utakuja kuwa mtu mkubwa na mtu ambaye atakuja kuheshimiwa. Number 3, utapata ya kwamba unaota na maziwa, maziwa ya ng'ombe. Unakuta ya kwamba either una pack maziwa, unakuta ya kwamba una maziwa na mitungi, ama unaona tu maziwa mingi katika ulimwengu wa ndoto. Inakwambia kwamba utakuja kuwa mtu mkubwa kesho. Number 3, uta experience ya kwamba heavy rains katika ulimwengu wa roho. Utajipata ya kwamba unaona mvua kubwa katika ulimwengu wa roho, ama unachota maji kutoka kwa kisima. Hizo ndoto zote zinakuonyesha ya kwamba una roho wa utajiri. Una nyota ya utajiri. Utakuja kuwa mtu mkubwa sana wa kuheshimika, kupendeka na kutambulika. Zidi kuomba na utie bidii kazini na Mungu atazidi kuonekana kwa jina la Yesu. Naitwa Pastor Kibali kwa wale ambao hawanijui, upande wa Facebook, upande wa TikTok, upande wa YouTube, upande wa Instagram, naitwa Kibali Media. Make sure umenifollow na umesubscribe. God bless you. Tajiri wa kesho. In Jesus name.